Mtoto wa miaka 14 amezwa na mamba akiwa hai. Hofu imetanda baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 14 kumezwa na mamba akiwa hai na baadaye mabaki ya mwili wake kuja kutolewa kutoka kwenye tumbo la mamba huyo mkubwa siku 6 baadaye. Tukio hilo la aina yake limetokea katika kijiji cha Kuching huko nchini Malaysia, ambapo inaeleza kwamba mtoto huyo alikuwa akikusanya konokono kwenye kingo za mto kabla ya kutokewa na tukio hilo. Na kwa mujibu wa mashuhuda wanaeleza kwamba mtoto huyo alikumbwa na mkasa huo Julai 26 mwaka huu, ambapo akiwa anaendelea kuokota konokono hao, mamba mkubwa aliruka kutoka majini na kumdaka kwenye kifundo cha mguu kisha kumvuta majini. Shangazi wa mtoto huyo ambaye alikuwepo eneo la tukio alijaribu kupiga kelele na kuomba msaada, na muda mfupi baadaye askari wa kikosi cha uokoaji waliwasili eneo la tukio na kuanza msako wa kumtafuta mamba huyo mkubwa. Iliwachukua askari hao wa kikosi cha uokoaji zaidi ya siku 6 kumpata mamba huyo na hatimaye baadaye kumtegea chambo cha kuku aliyeunganishwa na ndoano, na hapo ndipo akafanikiwa kumpata mamba huyo mwenye urefu wa futi 15 na kumtoa majini. Baada ya hapo ilibidi wamuue mamba huyo, kisha wakampasua tumboni, ambapo humo walikuta nguo za marehemu pamoja na mabaki ya viungo vya mwili wake. Ofisa kutoka kitengo cha zimamoto na uokoaji cha Sarawak Fire and Rescue Operations Center amenukuliwa akisema walifanikiwa kumkamata mamba huyo mkubwa baada ya kumtegea mtego wa kuku aliyefungwa ndoano na kumweka kuku huyo jirani na eneo alipomezwa kijana huyo mdogo. Ofisa huyo anaeleza kwamba walimvuta mamba huyo baada ya kunaswa na ndoano hiyo, na kisha walipomtoa walimchunguza ndani ya tumbo lake na kubaini kwamba alikuwa na mabaki ya binadamu. Zilichukuliwa na kupelekwa nyumbani kwa marehemu, na hapo ndipo ilipofanyika maziko ya heshima kwa marehemu. Makala haya yameandaliwa na Aziz Hashim na kusoma kwenu nami Kisa Daniel. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unapata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.